Nchi za Kiafrika zimehimizwa zishtaki kampuni za kimataifa zinazochafua mazingira na kusababisha madhara makubwa kwa wakazi.
Na jinsi mwanahabari mwenzangu huyu Sarafina Robi anavyotuarifu, Kenya imebainishwa kuwa mbele ya nchi nyingine kwa kuanzisha kitengo maalum kuhusu mazingira katika mahakama ya mazingira na ardhi.
Siku ya pili kongamano la tatu kuhusu jukumu ya idara ya mahakama katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga, majaji wakuu na wakuu wajumbe kutoka kote barani Afrika walibainisha changamoto zinazotatiza utekelezaji sheria za kimazingira.
Just for us to encourage the investigating officers, to encourage NEMA to be able to have people who degrade the environment arrested and be criminally prosecuted.
Haya yanajiri huku majaji hao wakisema kuwa ipo haja ya kutekeleza maamuzi ya mahakama mara moja ili kuepusha hali kama hizo baadaye.
So that going forward, we are going to make judgments and come up with specific timelines within which those judgments should be complied with. We are going to sensitize Kenyans on the importance of filing environmental disputes, which will be heard within a span of 6 months.
Mnamo mwezi Juni mwaka huu, Kenya itazindua kitengo maalum cha mazingira katika mahakama ya mazingira na ardhi. Sarafina Robi, Darubini.